Ndugu yangu, kwanza karibu sana.
Asante, mimi nimeshakaribia.
Tena, karibu sana. Nasema hivi kwa mara nyingine tena, haya yote ni maeneo yangu, haya huku kote kote maeneo yangu, na mimi nataka nitoe fadhila zangu kama wewe ulivyonifanyia kule Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi nimeishi vizuri, umenipokea vizuri, umeniweka mazingira, hata mimi mwenyewe nimefurahi. Na mimi leo nataka nikuoneshe kwamba kijijini na sisi tunataka tulipe fadhila. Kwa hiyo bwana, karibu, nyumba ndio hii, ishi unavyotaka wewe, kila kitu, mazao yote haya ukitaka kuchuma wewe chuma, nimekukabidhi kuanzia leo mpaka utakapoondoka.
Da bwana, kwanza asante kwa sababu mimi kama mimi sikutaraji urahisi wa kiasi hiki. Yaani nilikuwa nasema sasa ndugu zangu nitawakuta kweli kule na nitaishi vipi kule kijijini kama nisipowakuta. Lakini kizuri zaidi nimekutana na wewe, umenipokea, haujanikimbia na da, sijui nisemeje yani. Asante sana. Hivi yule rafiki yako ulikuja naye mjini yule yupo kweli yule?
Ah, yule yupo. Afu kule nimekosea. Kumbe ningekupitisha kwanza kule ukamuone. Ila haina shida kwa sababu umenielekeza, mimi nitamfuata, nitaenda kumwambia na atakuja tu hapa anapajua.
Basi sawa, mimi kwanza niseme tu kabla ya yote, sasa hivi sitaweza kwenda kwa sababu nimechoka sana, ila tu nitoe shukrani zangu za dhati tena na tena na tena na tena, ndugu yangu Songo.
Ndio.
Umenifaa sana, umenifaa.
Basi kwa leo ondoa shaka. Sema mimi lazima nikutendee fadhila zangu, yaani ukiondoka hapa ujue kwamba kweli kijijini naye kuna maboga. Huku kweli kuna maboga, makorosho, karanga, yaani utachoka wewe.
Na ile mikate ambayo nimekuja nayo sio kama nitakula mimi, nimekuletea wewe.
Ndio. Aisee, nashukuru sana ndugu yangu. Yaani nashukuru sana. Mimi kati napenda.
Anajua, na ndio maana nataka wakati nakuja niliamua bora nikuchukue mikate nikuletee ndugu yangu.
Aisee, nashukuru sana ndugu yangu. Tena nashukuru sana, wewe usio na wasiwasi hapa maeneo yote haya ya kwangu. Kwa hiyo chochote utakachokifanya mimi nakupa ruksa.
Kwa hiyo hii pale ndo jikoni eh?
Hapa jikoni hapa. Alafu choo ukipita huku nyuma huku. Kuna choo huko eh.
Ah, huku eh?
Huku kuna choo huku. Wewe angalia tu. Huku kuna choo huku. Ukiona huko eh?
Nimekiona.
Bwana Kwiti.
Songo. Hatuonani kaka.
Mimi nipo. Habari?
Salama, habari yako?
Kwema, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Sasa leo na habari njema nataka nikwambie.
Habari gani hiyo?
Wewe ndugu yangu yule Francis wa kutoka mjini yule kabisa amefika?
Francis. Mimi mbona simkumbuki?
Wewe Kwiti. Ina maana ndugu yangu wa mjini umfahamu?
Songo bwana, acha masiara bwana. Mimi simfahamu Francis hata nini bwana.
Wewe, yani kipindi kile mimi nakuja mjini na kuona wewe unatembea kabisa kule na mjini kule na ndugu yangu, una leo unasema mjini kweli?
Simfahamu.
Umeona bwana? Sawa, mimi bwana nimekuelewa. Kumbe bwana nimekufananisha. Ila sasa mimi kazi zangu za shamba, sio muda mwingi sana naenda shamba pale ipo Mpweke. Nyumba ile ya bondeni. Sasa wewe nenda kampa kampani, kaongeongee naye nini, mnabadilishana mawazo.
Huyo Francis ndio huyo aliyetoka mjini?
Yaani Francis bwana ni ndugu yangu mimi. Ametoka mjini, amekuja kunitembelea mimi.
Yaani mimi ni mtu makini hapa. Nikiwa naye atazoea mazingira kijijini yote atazoea. Lakini bwana Songo, zipo
Kusema kuhusu hela ile haiwezi kukosa. Unajua tena mtu akitoka mjini naona kaja mabegi haya matatu.
Matatu.
Ndio. Na kuna begi moja anaifunga hapa. Ile itakuwa na hela ile.
Unajua watu kama wale wakitokea mjini na sisi lazima kidogo tujipenyeze penyeze, unajua. Basi usiwe na wasiwasi. Mimi nitaenda nitakaa naye na hatakuwa mpweke tena.
Ndio.
Kwenye hilo Songo, ondoa wasiwasi kabisa.
Kama tulivyoongea. Huyu bwana ni mdogo wake.
Na wanafanana?
Ndio. Wanafanana sana. Huyu bwana anaitwa Kwiti. Kwiti. Wewe unaitwa France.
Habari yako bwana?
Nzuri bwana.
Nashukuru sana kwa kufahamu.
Ndugu yangu, kwa sababu mimi bwana hapa nimekukaribisha, lakini mimi sio mtu wa kushinda shinda. Mimi bwana muda mwingi sana nakuwa shamba. Na ndio maana nimemleta huyu mdogo wake huyu awe anakutembeza tembeza hapa sokoni, huku huku kwenye kiwanja cha mpira wapi, awe anakutembeza tembeza, kwa sababu mimi muda mwingi hatutoweza kuonana. Mara chache sana tutakuwa wote.
Haina shida kwa sababu nikimuona yeye kama nimekuona wewe tu. Na pia kaka yake mimi alikuwa rafiki yangu, ulikuja naye mjini. Kwa hiyo hapa kijaribika kitu bwana. Alafu anaonekana mcheshi kama kaka yake.
Hamna shida. Karibu sana kwa sababu mambo yote yataenda sawa.
Basi mimi hapa nisio na maneno mengi, ngoja niwache mimi nikaendelee na shughuli zangu.
Eh bwana, mimi nashukuru.
Sawa kabisa.
Nikimuona huyu kama nimekuona wewe na kama nimemuona kaka yake.
Basi mimi nashukuru sana. Haya bwana Pwiti.
Hamna shida.
Ongea na rafiki yako bwana.
Hamna shida.
Sasa hivi.
Haya. Bwana, kuwa na amani kabisa, eh? Jisikie uko nyumbani kabisa. Wewe ukitaka chochote wewe niambie mimi. Kwa sababu hapa pote hapa mimi ndo kontawa wananijua. Kila kitu ambacho nafanya wanajua kusema ya Pwiti ndio mtu makini hapa.
Mimi kwanza nashukuru kwa hiyo ofa ambayo wewe umenipa.
Kwa sababu hapo kuna mademu kibao. Eh, ukitaka kwenye mpira, sijui wapi, wewe nione tu mimi. Mimi nakupeleka.
Tuache huko kote kwenye mpira, kwenye nini, hayo mambo hayo sio mambo yangu bwana. Au mambo yana yenyewe bwana. Ila hapo kuna mada hapo katikati hapo umeongelea kuhusu wanawake. Unataka kuniambia huko kuna watoto wakali eh?
Eh? Hivi kama wote, yaani hapo unachagua wewe tu. Unataka huyu, unataka huyu, unataka huyu, unataka huyu. Na hivi ulikuwa mgeni hivi hawakujui vizuri.
Ah, sasa Pwiti, fanya maarifa basi. Hiyo mada uliyoongea nzuri ujue. Hebu fanya maarifa basi twende sawa.
Kwenye hilo mimi sina shida, eh? Mimi hapa unajua kitu kimoja. Kila akiniona mimi hapa, yaani kwanza wananitetema. Eh? Sasa nikifikisha kwenye jambo kama hili afu niko na mtu mkubwa kama wewe mtoka mjini.
Ah, Pwiti!
Kama wewe. Jina lako nani lile?
France.
France.
Yeah.
France, France, France. Limeshakaa kichwani. France, France. Ah, mwanangu, limeisha.
Eh bwana, fanikisha hiyo.
Eh.
Mwenyewe utafurahi.
Hamna shida. Sada, sikiliza nikwambie. Yaani hapa mshikaji wangu amekuelewa, eh? Francis unasijua mshikaji wangu amesema yani kwamba ukiwa na wewe, yani akiwa na wewe, yani mambo yote yanakwenda sawa, si unamjua na wewe eh?
Kweli akasema au ndo unanitania hapa?
Wewe nisikilize. Hapa wewe sikilize. Yule jamaa yule kwanza angalia alikotoka mtoka mjini eh? Amefika hapa amekutaka wewe. Usikie. Na wewe nafasi usipoteze hiyo na mwanangu, unaona unataka kuniangusha mwanangu eh?
Kwanza huyo mtu amenionea wapi? Hajawahi kuniona hata siku moja.
Mitandao yote imejaa hii. Wewe mshikaji wangu amekuelewa. Wewe kubali kwa sababu hapa hiyo nafasi wenzako wanaitafuta. Wewe utakuja baadaye utajuta, utopata nafasi kama hiyo.
Mwenzangu, mimi huko mtandaoni kwenyewe hata sikujui. Ila sema nini? Mwenyewe nilimuona mara moja tu ila nimempenda kiukweli. Yaani nimempenda sana.
Hapo ndipo kukosea wewe. Sasa cha kufanya eh? Usivae vitu kama hivi eh? Hii nini si mkogo we? Nini hiyo? Kesho vaa shati lako mzuri eh? Kipesi nini? Njoo pale eh? Ukifika tu pale eh, France jamani, unasema yeah, kweli huyu hapa anaendana na France, sio usivae vae hivi eh? Utaibiwa, angalia hapa eh? Nisikilize, yaani ukikamilisha huo mpango nasema ye, hujaniangusha Sada. Sada usiniangushe, mimi nakutegemea wewe eh? Nafasi hapa zinapotea, ila wewe hii imekuongea miguuni mwako mwenyewe. Ukipoteza unapoteza mwenyewe.
Ila Pwiti usinitanie. Sio nakuja tena unaanza mambo ya nanilii. Wewe mimi nakujua Mr. Misifa.
Ah, siwezi kukutania. Cha kufanya wewe sasa, kesho mapema ile njoo pale mjengoni, njoo pale utamkuta atoki, na mimi namwambia kabisa usitoke. E, mtoto mzuri anakuja, mtoto Sada. Eh.
Sawa, nimekuelewa. Nitakupitia asubuhi.
Usichelewe.
Sawa.
Eh, fanya hivyo.
Ah.
Oya Sada. Sada. Changamka basi eh? Mbona kuniangusha rafiki yangu? Watu wanakusubiri. Eh. Watu wa mjini. Sada. Yaani ndio umejiandaa hapo?
Hey, mbona nimevaa vizuri au sijapendeza?
Acha zako bana we. Eh? Nguo gani eh? Nguo kutoka juu mpaka chini, bluza chini mpaka kufika gosi kinyesi chote umekupata kusanya kusanya njiani huko. Hebu nenda nenda kabadili bwana. Kachukue nguo hata kidogo ukienda pale eh. Wewe unamshawishi sema ya huyu naweza nikawa na mimi. Unajua Francis mambo hayo hataki unajua. Eh? Anataka watu ambao wako makini kwenye mavazi.
Basi sawa. Ngoja nitabadilisha.
Ah. Tafuta nguo, kunjua begi. Ila angalia time ndio inasema, yule anaangalia muda, muda tu. Hapa anasoma hapa. Chap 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 chap. Muda mali unajua. Wewe unanivalia nguo zako sizoleka leka hizo na wewe. Changamka muda muda muda.
Hapo vipi?
Eh.
Sada, afadhali ya mwanzo kuliko sasa hivi. Sasa hivi umeamua kuharibu kabisa. Eh? Nini Sada? Eh? Nguo hizi wenzako wanavaa kwenye majini huko, kazi za usiku, nguo nyekundu hizi za nini eh? Francis anataka watu makini, nguo zao eh? Jaribu basi kubadilika basi. Eh bwana, kama hakuna nguo sema, niambie tu bwana, sina nguo humu ndani, nijue moja, sio nikaenda kumbuka wakala huko ikaonekana shida hapa. Nisikilize. Kabadili, tafuta hata nguo kidogo, kunjua mabegi ya nguo zako za safari zile, kunjua kunjua kunjua. Unaweza kupata nguo jamani, eh?
Sasa mimi nilijua sasa hivi utanisifia nilivyovaa vizuri. Kumbe sasa hivi yaani ndio unaniponda kabisa.
Sisifi vibovu mimi. Mimi nataka nikienda kule niaminike kweli mtu anakuja yuko makini. Hebu nenda kabadili nguo basi bwana wewe.
Kusumbua tu. Ngoja nikuone.
Ah, ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Maajabu yenyewe hakuna. Wewe ukija kuchelewa ndani mwenzio na utamchukua nafasi kule. Baadaye unalaumu basi mimi nini? Sitaki mambo hayo. Haraka muda. Chap basi changamka bwana. Au umeenda shopping moja kwa moja? Wow. Sasa umeingia penye, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Kidogo unamshawishi.
Napendeza.
Sasa nisikilize kwa makini. Eh? Ukifika pale mitembeo yako hiyo, kama hujui unaenda kwenye kilimo cha njugu, achana nayo. Pale nenda kama nawe kidogo, eh? Unani kidogo hivi yani ule mtembeo wako kama nakuona vile eneo lile mwendo wa twiga eh? Hebu geuka kwanza nikuone kwanza.
Yaani wewe usikutembea tu. Ah, hata usijali. Yaani hapa mwenyewe anaenda kuingia kingi.
Sasa kuna kitu kimoja umekiacha. Tafuta hata lemba basi eh, ujifunge kichwani, sio unaenda enda hivi. Nini sasa hii eh? Ah. Sada bwana, mbona kuniangusha eh? Ah. Sada, hilo bingo kwani mnaenda kununua wapi? Chap chap basi, changamka changamka, tagairi bana. Ah, hapo sasa ndo penyewe eh. Kama asilimia ilikuwa natoa 40 sasa hivi imefika mpaka 60. Ah, 100 bado. 100 unaenda kumaliza kule eh, shughuli yako. Funga mlango. Tusichelewe hapa. Hatuna muda huo.
Tuondoke. Tuondoke.
Mpaka wakala inaniuma. Sasa anasikiliza. Tushafika. Usiniangushe.
Ndo hapa.
Usiniangushe. Elewa neno usiniangushe.
Siwezi.
France. Oya France.
Oi.
Come come. Ah.
Ah.
Bwana, mtu wako ambao ulikuwa unamuotaota ndotoni.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima.
Mzima vipi wewe?
Safi, karibu.
Asante.
Uingie ndani eh?
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante.
Ah, Francis.
Ah, unaondoka?
Eh. Oya, kama nilivyokuambia basi.
Usijali.
Kama
Oya, poa bwana, poa. Karibu ndani sana.
Baadaye.
Poa poa.
Yaani yule kaka nimempenda bure, yani bure. Yaani huwezi amini kuti. Yule kijana kaingia kwenye moyo wangu mazima mazima, yaani sijabakisha hata nusu.
Ah, usio unajisifia hapa eh? Eh, kweli mambo yalikuwa moto jana au ndio propaganda za mdomoni mradi mimi nilizike?
Yaani usilolijua jana mambo yalikuwa ni bam bam, yule kijana kafurahi kafurahi mpaka basi.
Labda nikuulize, ulivyotoka jana ile umemwacha amefurahi au umemwacha kanuna? Kwa sababu ndio sikutaka kupita moja kwa moja nikaenda kule, nimeamua kupitia hapa nipate uhakika. Nipe kwanza uhakika 100%, kafurahi au ndo mambo ndo yale yale tu ya miaka yote?
Hawezi kukwambia umenichagulia kibovu, atakupa sifa zangu zote. Mambo niliyofanya jana huko nimechanganya mambo ya kiao, mambo ya Kimakonde yote nikayaweka.
Yaani hapo ndo ninapotaka mimi. Sasa nisikilize, udugu wangu sasa hivi mimi na nikupiga debe na nikupigania wewe, ili mradi tu wewe akuoe, na mimi kama mimi Pwiti lazima nihakikishe wewe unaolewa na yule.
Kweli au unaanza kunichora tu hapa?
Ah, nikupanga mimi? Mimi nakuambia kitu ambacho kina 100%. Wewe lazima akuoe. Wewe baba mjini unakwenda Pata picha, unaenda mjini kule siku mbili tatu hizo unakaa unanitumia message basi, au piga simu bwana wewe, nakutumia 2000 hiyo, na mimi nyumbani huko napata navimba nasema ya mtu niliyempeleka kule hajaniangusha, lakini kwa sharti hili Ukienda kule basi jitahidi ongeza ule ufundi ule, mpe vitu vyote ambavyo umefundishwa vile ukoleni, uonyeshe pale ili naye apagawe, kwa sababu France ana kitu kimoja, anapenda mtu ambaye mchangamfu mchangamfu, yani arari.
moja.
Na wewe usirare, mpe vitu, mpe vitu ili mradi avurugwe.
Mimi nitakuwa nakupigia simu, halo Pwiti, nenda kwa wakala hapo, kuna kisenti nimekutumia. Alafu na siku nikija hapa kijijini nakwambia navimba.
Hapo mimi juhudi yangu ni kukupambania wewe ndugu yangu uende mjini. Mambo mengine hayo, hiyo ni uwezo wako wewe uwanjani. Ukiwa uwanjani, mimi nakaa tu nje ninashangilia, likiingia goli mimi woyo, lakini ukiwa ndani mimi sipo. Wewe ndo malizana naye mwenyewe. Unajua France hapendi mambo ubabaifu ubabaifu, anapenda mtu ambaye yuko amenyooka hivi. Sasa na wewe ongeza udambu udambu, ili mradi umvutie yeye apate kuingia kwenye reli ya kuoe wewe.
Wewe kuhusu hilo usijali, yaani hapa kwa Sada ameingia, na hapa kijijini sidhani kama atatamani mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Mimi ndo Sada.
Sasa mimi nitashukuru sana kwa sababu mimi nitaenda kule, nitaenda nikimwona tu nitajua kusema huyu leo ana furaha au huyu leo hana furaha. Kwa sababu gani? Yule mimi si ndugu yangu, nimemzoeana naye. Ndugu yangu mimi nashukuru sana kwa tukio umelifanya na kuomba ongeza vitu.
Siwezi kukuangusha hata mara moja, wewe niamini mimi.
Nakukubali, kasema Sada mimi hawezi kuniangusha. Sasa ongeza vitu mama.
Usijali, yani usijali, hapa ndo hapa kafika, hawezi kung'oka hapa.
Basi mimi nashukuru sana. Mimi subiri nikuache mara moja ili tu nikafanye mipango mingine.
Haya, sawa.
Sada Sipati picha.
ndo mimi. Hapa kijijini hamna mwingine zaidi ya mimi.
Nakujua.
Eh.
Kiukweli Pwiti, hilo jambo na mimi lilikuwa akilini kwangu, yaani ninampenda, yaani Mungu amtupi mja wake.
Tatu, labda nikurekebishe kitu kimoja, aitwi mkaka yule, anaitwa France. Jina lake liangalie lilivyo kaka, anaitwa France. Anatoka mjini.
Ana jina zuri yule kaka kiukweli, France jina lake na yeye vile vile na uzuri wake jamani. Kiukweli Pwiti, naomba nisaidie, nampenda mwenzio. Nenda kamwambia jamani, kuna mdada yuko hapa kijijini anaitwa Tatu, ametokea kukupenda.
Hilo Tatu, usiwe na wasiwasi, hilo limefika, kwa sababu alivyokuona tu kwa mbali hivi akaniambia kuna mtu fulani nimemuona yuko hivi hivi hivi, mpaka alivyonielekeza ramani nikajua huyu si mwingine bali huyu ni Tatu.
Pwiti, mbona kama unaniuza hivi jamani? Mimi yule kaka amenionea wapi mpaka akwambia yeye ananipenda eh? Kama siku nilioona wewe na yeye niliona tu kitogoni tena kwa mbali. Haya, mimi kanionea wapi kama unidanganyi?
Yule alikuona, nisikilize, alikuona yule, mkakutana, juu mlikutana wapi sijui, maskini ya Mungu, alikuona. Ndio maana mimi akanifikisha nini, akanifikishia ule ujumbe. Na kitu kingine, yule sio tu nipo naye karibu, bali ni mtu ambaye mambo yangu namshirikisha na yeye mambo yake ananishirikisha, yani tunashirikishana.
Kweli kabisa, Mungu anampa mtu anachokistahili, sio anachokitaka yeye. Unaona sasa, mimi Mungu nilikuwa nawaza toka siku niliyowaona ile usiku sijalala, nakwambia kabisa ukweli kutoka moyoni mwangu. Nawaza jamani, yule kaka nimemuona, mbona nimetoka kumpenda, nitamuona wapi? Ila akili yangu ikanitoa kabisa, yule aliyoongozana naye atakuwa rafiki yake wa karibu.
Sikiliza, wewe unamtaka kweli au ndo kwa sababu umetoka toka mjini na wewe ndo ushaanza mambo yenu yale?
Kweli kabisa yani.
Basi kwenye hilo sio na wasiwasi. Mimi kwa yule, kila ninachomwambia ananyooka huko, kila ninachosema hawezi hapa kupindua, kwa sababu ananiamini na mimi namuamini, yani tunaaminiana. Yani wewe ondoa wasiwasi kabisa, wewe jua kitu kimoja tu, yani mume umeshapata, usiwe na wasiwasi aina yoyote.
Basi kama rahisi kama hivyo, twende basi sasa hizi.
Yule ni mtu wa mjini, si kwanza jina umelishasikia France. France maana yake ni mtu mtulivu mtulivu, hataki mambo ya kukurupuka kurupuka eh? Yule mtu anaendewa kwa appointment. Ikionekana tunatoka hapa sisi tunaenda kule, hatujaidiana chochote na wale watu wa mjini wale, naweza kutoa balu wewe na mimi. Wewe cha kufanya jiandae eh? Siku nikienda kumpanga vizuri, akikubali mimi huwa nakufuata moja kwa moja.
Kweli, yani neno ulioongea ni kubwa sana, alafu lilikuwa alipo hata akilini kwangu, nikajua tena ni wale wale hapa kijijini, mikoroshini, miembeni. Kwa hiyo ametoka mjini, yani anaenda kwa ahadi. Ninachokuomba ndugu yangu, nisaidie, na ukifanikisha kunifanya mimi na Francis tukawa wapenzi, nitakupa zawadi.
Hapo kwenye zawadi uwaga, mimi zawadi ndio uwaga zinaniponzaga.
Ukinipa zawadi ndo itafanya nini mpaka yani nani Francis nampigia magoti, bwana mkubalie Tatu, bwana we mkubalie Tatu, wewe umeshapata.
Mashallah, Mwenyezi Mungu anijalie jamani. Mungu anijalie kwa kweli, nakuomba wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Nahitaji kuwa na ule mkaka.
Na mimi nalijua hilo huko, ndio maana umediriki kuniambia nikamwambie.
Sawa.
Haya, Tatu.
Ehe, nakusikiliza vizuri tu hapa.
Tatu, naomba achana na bwana wangu. Tena iwe mwanzo na mwisho kukuta pale kwa bwana wangu, achana naye.
Ndugu yangu, mbona nikomesha tena kwa herufi kubwa kabisa, niachane na bwana wako. Ni bwana gani ambao namzungumzia? Maana Tatu ana mabwana wengi hapa kijijini, mpaka wengine nimewasahau. Niambie bwana gani ambaye wa kwako mimi nipo naye au upo naye hapa mimi nikamshika mkono nikamvuta njoo kwangu. Hebu funguka udugu, usingenge kwa mafumbo mafumbo. Mwanamke kujiamini.
Aha, unataka jina? Sasa ngoja nikutajie jina. Achana na Francis. Francis ni bwana wangu mimi. Ananipenda, nampenda.
Hey, jamani ama kweli jamani wachawi ndugu eh? Ina maana baada ya kuona hapa kijijini mimi yule bwana mgeni kaja, yule kaka mgeni mzuri mzuri ambaye anaitwa Francis, mmeniona mimi nipo naye tena. Tatu asifaidi, mshaanza kujipitisha pitisha na kusema bwana wenu. Eh? Bwana wako toka lini ndugu? Tena mama, naomba isi hapo hapo kama umetumwa, maana naamini hapa kijijini kuna baadhi ya watu hawanipendi. Kama wamekutuma uje kuniambia mimi yule bwana wako niweze kuachana naye, siwezi kuachana naye. Na najua yule ndio bwanangu mimi na wala sio wewe. Kwanza ndugu yangu, unavyojiangalia, jiangalia kuanzia chini mpaka juu, alafu uje umwangalie yule Francis anaendana na wewe kweli, au unapenda kuwadhalilisha wanaume wa watu jamani?
Mwanamke umekosa haya wewe ha? Hivi hata wewe mwenyewe unavyojiangalia na ukimwangalia yule kijana hivi mnaendana kweli? Francis anapenda wanawake wembamba kama mimi, sio wewe. Ndani hueleweki, hapa kaelewa show ndani mambo mazuri hivi, kwako anapata nini labda?
Ama kweli wajinga ndio waliwao, ndio mojawapo na wewe. Hivi kabisa mimi uniambie eti Francis anapenda watu wembamba. Toka lini bonge akampata mwembamba? Au toka lini mwembamba akamweza kumridhisha mnene? Mnene kwa mnene, gari bovu linasukumwa na gari bovu lenzie, gari zima linasukumwa na gari zima lenzie. Na wewe ndio ulivyo, tafuta wembamba wenzio, wanene tuachie sisi watu wanene ambao tukikumbatia tunakumbatika. Haya wewe udogo wangu, wewe ukikumbatia si kama kakumbatia mti. Alafu shika adabu yako mtoto wewe. Nakuheshimu ujue, alafu wewe ninaweza nikakuvunja yani wewe bahati yako leo. Kama mkato wewe.
We Sada, ni nini kinachowafanya mpaka mgombane sasa hivi? Kuna nini hapa
eh? Naomba nikuambie, mwambie huyu hawara wako, si demu wako, si huyu nani mpenzi wako, achane na bwana wangu. Bibi wewe una bwana handsome boy anajitapa hapa kijijini, yeye ndio handsome boy kuzidi hapa wanaume wote hapa kijijini. Kama kuridhishi, niambie nikutafutie nikupe babangu mzazi, anaweza akakutosha mbwa wewe. Nenda huko.
Nenda huko wewe. Na wewe. Hii wapi?
Lakini Sada, mbona wanifanyia hivyo eh? Mnachokifanya unafikiri kitu kizuri kugombana gombana barabarani? Mimi mbona nakutosha? Kwani mimi sikutoshelezi? Alafu mimi mbona handsome boy?
Kwa hiyo wewe ulichokiona hapa cha ajabu kitu gani?
Ajabu kipo kwa sababu wewe na mimi, yule hana mtu, si ungemwachia tu mtu wake, lakini mbona anadhalilisha namna hiyo eh?
Naona wewe unataka unipande kichwani.
Lakini Sada, mbona hutaki kunielewa Sada eh? Leo umegombana na Tatu, kesho utakuja kugombana na mtu mwingine, lakini mbona unapenda kunidhalilisha mimi? Hata wewe pia jiangalie, unakuja kudhalilika kwa sababu kitu unachokifanya sio kizuri. Leo unagombania na mtu kweli ambaye amjui ametokea huko mjini, maisha yake amajui yako vipi.
Nimekwambia sitaki unipande kichwani, na kile ulichokiona pale kiache pale pale. Ukiendelea na hii mada naondoka hapa. Kama una mada nyingine nakusikiliza.
Angalia vitu tulivyopanga ni vingi sana mpaka kufikia leo hii eh? Yule mtu ambaye hajulikani, Sio kila unayemuona anatoka mjini anafanya kazi mzuri, eh? Wale wengine ni makolokoloni tu, wengine usishangae wanazoa takataka mitaloni ili wapate kula.
Ndo nimempenda hata kama anachimba mtaro sijui anafanyaje, mimi yule ndo nimempenda, na wewe sikuhitaji tena, yani tena sikuhitaji kweli.
Yaani kwa sababu ya mtu asiyejulikana, eh? Ametoka huko alikotoka, amekuja kwenye kijiji chetu, anavunja kweli mapenzi yetu, na unaanza kuongea mimi sikupendi wewe, nampenda yule. Uwe Sada wewe, angalia hata kwa upande wa pili, nionee huruma sisi tulikotoka wapi. Usiangalie maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, angalia, je, tumetoka wapi? Mama, usiniumize moyo wangu. Sada, nakupenda, eh?
Naona sasa umekuwa redio Imani elimu bila mipaka, ila wewe una mipaka yako. Sitaki unifuatilie, iwe mwanzo na mwisho. Lini utatimiza ahadi zako na mimi nitulie? Sasa umeshindwa kutimiza ahadi zako. Mimi ndo naolewa na kijana wa mjini na kuwa chapu hapo unang'ang'a macho.
Sada, ndoa ni mipango ya Mungu. Ndoa inabidi mimi nikae nijitafute.
Haya yote uliyataka mwenyewe, kwa sababu ungekuwa umenioa ngali nimetulia kwenye ndoa yangu, lakini ni ahadi tu. Ahadi zitatupeleka wapi? Hazina mwisho. Kila siku utaniahidi vingine, kila siku utaniahidi, alafu we una hela, yule mwanaume wa mjini ana hela na ndo ananioa sasa. Una lolote mwana idhaa.
Sada
Kama kunishika tena uniache, na ukiniona kwa siku nyingine unishie kuniangalia na sio kunishika.
Mapenzi ya bwana. Nimeachwa mimi hapa.
Ehe. Bora nimekutana na wewe kweli. Mungu amtupe mja wake, maana mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Wewe unatokea kwa unaanza kunikaripia mimi, unaniweza au?
Hivi udugu wangu wewe wakunifanya mimi nisiwe bwana mmoja, mimi na Sada kweli?
Bwana gani? Mbona sikuelewi? Bwana unatoka huko unaanza kunikaripia kama kitu chenyewe kwa mimi nakijua. Nifumbulie macho nipate kujua.
Hivi ina maana unajitoa fahamu, si ndio? Uelewe unachoongea. Ni bwana gani ambao mimi umeniunganisha kuwa naye? Si Francis. Na Francis huyo huyo nasikia natoka na Sada.
Kumbe Sada anatembea na Francis, eh? Sasa nikuulize swali. Wewe baada ya kusikia hii habari, kwa sababu ile ndo napata hii habari. Sijui kama Sada anatembea na Francis. Sijui.
Mimi naweza nikawa na ushahidi kidogo kwa sababu wewe ni rafiki yako. Yule bwana wangu mimi rafiki yako wa karibu ni wewe. Eti nimekutana na Sada mimi amenitamba kama mtoto mdogo, ananiambia mimi mtu mzima ovyo. Kweli ndani nipo kama gogo kweli jamani, mimi Sada mimi hakunichamba.
Yamefikia huko. Mimi nakwambia kweli Tatu, mimi sijui kitu chochote kinachoendelea. Sijatoka mimi hapa nikaenda kumwendea mara sijui Sada nikamwambia mtu fulani anakutaka. Sijawahi kufanya hivyo kwa sababu najua Francis yuko na Tatu.
Ina maana unataka kuniambia Sada anajitangazia, amekuja kujitapa kwangu?
Itakuwa tu kwa sababu hapa pote kijijini hapa hakuna ambaye amtaki Francis, kwa sababu Francis ni mtu ambaye anatoka mjini. Kwanza brand yake ni kubwa. Wewe mwangalia akipita mtaani hivi, watu wote macho hivi. Ina maana wewe lazima wakuchokonoe chokonoe ili mradi tu wapate vya kuongea, ili mradi ukasirike uachie jimbo.
Hey, unanijua udugu wangu. Sipoi wala siboi. Umesikia? Hapa kijijini hakuna mtu asiyejua jina la Tatu. Wote wanawake wote hapa kijijini wanaujua moto wangu. Sasa wamelikoroga. Kama amekoroga uji wa mgonjwa wataunywa wao. Pale bwana hang'oki wala habanduki. Hapa ameng'ang'ania. Mimi nipo kama ruba. Ukisema sikutaki, mimi nakwambia nakutaka.
Mimi nalijua hilo na ndio maana mimi nikakupigania wewe ili mradi tu uone Francis. Sasa kama wewe unaniagiza mimi, mimi nitawafikishia taarifa, naambia lile jimbo limeshapata mgombea. Na wewe sasa muda huu ndio kukaza buti, iwe mchana, iwe usiku, iwe jioni. Wewe pale timbika ili mradi tu pale asiingie mtu akajipenyeza penyeza akapata nafasi ya kuwa na Francis.
Yule bwana ni wa kwangu, hawezi kuondoka kwa mwanamke mwingine. Wape habari wote watoto hapo wa kike wamjue Tatu kama ni nani hapa. Mpe habari.
Na habari ataipata. Yaani hawa wanagombana tu kwa ajili ya wanaume. Si wana tamaa? Waache, wanaliwa kwa tamaa zao tu.
Tana na Sada na Tatu wanagombana kwa sababu ya mwanaume. Afu mwanaume mwenyewe ni yule ambaye ametoka mjini amekuja hapa kijijini. Yaani kitu ambacho alichonifanyia leo mimi siwezi hata kukusimulia, lakini huwa naumia. Yaani kanikataa katu katu. Ananiambia mimi sikutaki, mimi nishazama kwa Francis. Tumepanga. Nikamuuliza Tumepanga ahadi ngapi eh? Angalia mimi na wewe tumetoka wapi. Usiangalie maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, angalia tulikotoka ni wapi.
Kwa hiyo wewe ulichukua maamuzi gani?
Kaka, mimi hakuna maamuzi yoyote niliyoyachukua, bali tu kuendelea kuumia katika moyo wangu, kwa sababu mwanamke unajaribu kumweka kwenye seti hasetiki. Ukimfanya hichi hakuna anachokihitaji, yaani kawa waluwalu, unajua kawa waluwalu.
Rafiki yangu Cosmo, jaribu kuachana naye yule mwanamke, jaribu kuepuka naye. Wewe huwezi jua yule mshikaji katoka mjini amekutana na watu wangapi, na wewe mwenyewe unaelewa wanawake wa kijiji chetu wanapenda sana kushobokea wanaume wa mjini. Jaribu kuepukana naye.
Sasa kaka, nimwache haraka haraka namna hivyo, wakati ushajua mimi ndo mwanamke wangu ambaye nilimzoea hapa kijijini eh? Angalia mimi naye tulikotoka, tumetoka mbali. Oa, mi siwezi kumwacha namna hiyo kaka.
Demo wako kaenda kushare na yule mshikaji, na Tatu anashare naye yule mshikaji. Malazi yote ya Tatu wewe unayajua rafiki yangu.
Yaani unajua sielewi.
Fanye kazi, maisha ya mapenzi achana naye, wenzetu tukafanye kazi.
Kama unavyoona mikorosho kama hivi. Kwa hiyo ina maana yale maua ndio maua ndio korosho zenyewe. Sasa pale unapulizia mara ngapi? Mara mbili, mara tatu pale. Then mambo mengine yanaendelea.
Pwiti.
Sabrina huyo?
Mzima.
Mambo mzima.
Kaka mzima?
Niko poa, niko poa.
Udugu.
Naam.
Mimi naelekea zangu hapo kisimani.
Ah, sawa bwana.
Ah, udugu.
Haya. Vipi?
Kaka, mali safi ile. Mbona hujanipa taarifa zake?
Ah, yule anaitwa Sabrina. Sabrina wa hapa hapa kijijini. Vipi, unamtaka nini?
Kaka, mimi yule namtaka. Tena sio kumtaka. Namtaka zaidi yule. Unataka kuniambia wa hapa hapa kijijini?
Aha. Bwana Francis yule ni wa hapa hapa kijijini. Na kama unamtaka, hiyo kazi niachie mimi.
Sikia nikwambie kitu Pwiti. Mimi kama yule mtoto unanifanikisha kumpata yule mtoto, mimi nakupa zawadi.
Hapo sasa pa zawadi hapo, zawadi ndio utanifanya mimi mpaka mimi nilale majumbani mwa watu nisubirie mtoto kama yule.
Sasa wewe mbona siku zote unanizungusha mara Msumbiji, Zambia, Zimbabwe huko wapi eh? Wakati kuna Amerika eh? Mbona unipeleki huko kaka?
Basi mambo mazuri hayahitaji haraka. Wewe umefika hapa, tulizana. Mimi si ndio mwenyeji wako hapa eh? Nitakuzungusha utaona watoto wakali zaidi ya yule. Wewe bado utawaona yule umempata. Kama yule umempata. Hana shida yule.
Hakika.
Uhakika kaka. Kama yule umempata, wewe andikia tu vema, very good.
Kaka, kuna zawadi yako. Fanya kitu. Yaani ikiwezekana iko kufanya leo leo. Yaani changamkia iko kitu leo.
Basi hilo halina shida. Kwa zawadi hapo mimi ndo unitoi.
Kaka, usimalize maneno. Fanya kitu. Ah, kaka.
Na wapo wengi.
Sijui nikupe zawadi gani.
Wapo wengi. Ah, wewe. Ah, jamani.
Vipi udugu?
Safi mambo.
Ah, shida za kwako.
Safi umpendeza.
Asante na uzuri unachangia.
Sasa udugu wangu, wakati jana jioni unarudi kuteka maji unakumbuka?
Eh, nilikuona pale upo na mkaka fulani mgeni mgeni.
Naam. Ya. Kweli ulituona. Eh bwana, yule mtu mimi kaniagiza nije kwako. Eh bwana, yule mtu anakupenda sana.
Hapo mmenikosa. Mwenzangu mimi sitaki. Kama unavyojua hapa mtaani hapa kijijini kwetu watu wote wanaongelea mimi vibaya. Ah, leo hiyo wakiniona mimi na mkaka mgeni sasa wataniona mimi malaya.
Udugu wangu, mbona mimi unataka kuniangusha sasa? Mimi nilitoka kule nimejitutumua nimekuja kwako wewe ili mradi tu nikwambie huyu jamaa anakupenda na kaahidi kabisa ukikubali anakuoa. Na kuja hapa udugu wangu naona nichomolea kweli, sitaka nikapata aibu kule.
Sio kama nataka nikutie ubaya, ila elewa hivyo mimi siwezi kukubali. Kwanza inawezekana vipi mtu anione siku moja? Siku moja hiyo hiyo anipende kweli?
Mapenzi usisikie Sabrina, yana siku moja. Na ndio maana siku moja hiyo hiyo amekuona akasema akikubali tu mimi namuoa. Sasa wewe nakuja hapa na wewe unaanza kunizungusha zungusha makona makona, acha hizo bwana. Mimi mwenzako kibarua changu sije kaota nyasi mwenyewe. Wewe unanijua mwenyewe.
Mwenzangu mimi sitaki. Hapa kijijini hapa nilipo tu na nuksi kibao ananiita mimi sijui setulia, sijui mcharuko. Haya leo hii ndo naenda kutembea na huyo mkaka itakuwaje? Mwenzangu, aka mwenzangu.
Wewe kitu ambacho ukijua hapa kijijini, watu hapa hawana roho mzuri.
Yaani wewe umpata bahati kama hii, lakini kuna watu unaona huu moto hawapendi kuona wewe unafanikiwa. Unaona? Sasa hiyo bahati imekuangukia wewe, mtu amekuja ametoka mjini. Unajua watu wa mjini unajua wanataka mtu mzuri mzuri kama wewe. Amekuona wewe, amekuchagua. Ina maana usisikilize watu, watu wanakupotosha. Kwani wanakula wewe au wanakula wao?
Nataka niambie, huko mjini alikotoka hajaona wasichana wote wazuri, ndo kaja kuona hapa kijijini, ndo kaja kuniona mimi.
Ah, udugu wangu bwana, mjini hakuna wanawake, kijijini ndo kwenye wanawake ambao wamefundwa wakafundika, eh? Mjini kule hakuna kitu kule, ndio maana watu wanatoka kule wanakuja huku kutafuta wanawake. Nikwambie, usiniangushe bwana, eh? Unajua muda wetu naangalia maokoto, si unajua.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini sio kukuelewa kwangu ndo nimekubali. Niache kwanza nikakae nifikirie, nikishapata jibu nakuja kukuambia.
Unakwambia chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako. Leo unasema nisubiri subiri, kumbe wapi? Kesho anapita sehemu nyingine anakutana chuma kingine. Bahati ya kwako usiipoteze hii.
Kwa hiyo Pwiti, umedanganya unapewa sijui shilingi ngapi huko kuja kumtongozea kweli? Sikiza nikwambie, naomba muda. Nikifika nifikirie, nifikirie nitakupa jibu. Unajua kwa sababu gani? Kama ni kweli ananipenda, sawa, atanivumilia na nikifikiria nitampa jibu. Kama hajanipenda sio riziki yangu, basi nitamkosa.
Poa bwana Sabrina, ila usiniangushe, unajua. Nisionekane mie yusho tena, ananiamini ile na mimi nataka nijiaminishe, si unajua eh?
Usijali Pwiti bwana.
Maokoto. Unanijua mwenyewe.
Sawa, basi poa.
Poa.
Ah, mimi naelekea zangu huko rafiki yangu.
Poa. Udugu wangu, mbona niangusha sana eh? Mi wakuja mara mbili mbili kweli nakuja kukwambia swala lile lile moja kweli jamani?
Sio kama mimi si yani nimekudhalilisha, nisikize nikwambie, sawa? Wewe usitaki tu mimi nikurupuke jamani, mtu simjui. Nishakwambia nipeni siku mbili tatu nafikiria na hapa jibu.
Sio siku mbili tena eh? Jamani, ili swala alihitaji wakati mrefu kwa sababu mimi kule nimejiaminisha kabisa kusema mimi bwana yule mimi hawezi kunipinga. Eh? Sana kuja kwako ne unanizungusha zungusha makona makona mengi. Mbona nifanye hivyo jamani?
Usijali bwana. Wewe nipe tu muda. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa. Inabidi kwanza nimpeleleze, hana wanawake, hana mambo mengi. Nisije nikaingia kwenye mtungi bure humo nikaja kuteseka Pwiti. Nielewe.
Hivi Sabrina, mimi naweza nikakuletea mtu ambaye wewe atakumeza kwenye mapenzi? Mimi nakuletea mtu ambaye yuko special, eh? Yaani yule nataka watu wakipita mitaani waseme yes. Lakini nakuja kwako ne mieyusho.
Sio hivyo. Yaani sio rahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Unajua mtu mgeni?
Ah, Songo.
Eh, ndugu yangu.
Bwana Songo huyo.
Niambie ndugu yangu.
Ah, vipi?
Ah, salama kabisa.
Mbona hivyo?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Salama kabisa.
Salama sijui wewe.
Ah, mguu matatizo kidogo jana bwana nilipata accident. Umestuka bwana, ndio maana naona nachechemea hivi.
Pole sana.
Ah, ndugu yangu asante sana. Eh, niambie Pwiti, rafiki yako kule yupo?
Ah, France yupo.
Eh, ndio.
France nimemwacha pale eh. Ah, ila bwana Songo.
Eh.
Anafaidi bwana.
Kweli?
Kweli yule wa mjini. Yaani yale makuku makuku ambayo anakula pale kila asubuhi, mchana, jioni ni mwendo kukata nyama. Yaani nyama. Kuku anakula kuku.
Na ndio maana nikakwambia wewe kakaege naye huyu ndugu yako mpe mawazo mazuri matatu. Unajua tena mwenyewe.
Na mimi nashukuru sana. Wazo ambalo ulitoa nikakae naye. Na mimi sinaona kidogo tafu inakuja, bodi inakaa vizuri.
Nakuona kabisa ndugu yangu.
Tupo.
Basi haina shida, naona mnaongea ongea.
Eh, tupo hapa naongea na nani hapa Sabrina.
Haina shida, mimi niko nyumbani nazunguka zunguka, sio unajua mguu.
Ah, pole sana, Mungu akubariki.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Haya.
Haya jamaa, nawacha. Haya dada.
Haya. Ndio hivyo, unajua.
Ndugu, sijasikia vizuri au? Nimesikia mambo ya makuku kuku. Kwa hiyo mkaka ni nani? Nani?
Francis.
Eh, Francis, kwa hiyo anakula mikuku eh?
Hayo kawaida kwa Francis. Mimi ndio maana nakwambia hii bahati imekuangukia wewe. Sasa kwa mfano kuku wao ingekuwa na wewe kipaja pa ta ta, unaona kula kuku tu mtoto unanenepa. Nakwambia wewe, kuku ndo habari ya mjini sasa hivi.
Udugu. Yaani hapo umenitafutia na nitanenepa eh?
Na wewe nakujua unapenda sana wale wewe unawakubali sana. Sasa nafasi kama hiyo unaichezeaje? Ndio nakwambiaje, naomba pata nafasi yako, kubali. Hii jambo sio dogo.
Sawa, mimi nimekuelewa na nikuondoe tu shaka. Yaani usiwe na shaka kuanzia leo. Yaani nenda kamwambie kabisa mimi nimekubali, yaani nimekubali.
Ina maana unanihakikishia wewe sasa hivi uko tayari.
Udugu kuku hao.
Na nakujua wewe kwenye mambo ya kwia kwia uko vizuri. Eh bwana, sitakuangusha. Ndoa ipo, kuku utakula na hata kama ukataka mbuzi, ukataka ng'ombe, yule jamaa na hela.
Maana sijala kuku muda mrefu.
Yaani nimewamisi kuku, yaani mara mwisho kula kuku mimi nakumbuka kabisa sikukuu, siku ya sikukuu ndo nimekula tena kipaja hiki kimoja.
Sasa dogo hilo anakula kuku yule asubuhi, mchana, jioni, mpaka nikamzuia ni kwamba usile kuku, usije ukaenda haja ndogo huko au haja kubwa ukaenda kutoa tu kuku. Nikasema hapo utapitiliza mpango na malengo.
Basi udugu, usiwe na shaka, mimi nimekubali, yaani hiyo nimeipitisha. Wewe nenda niambie tu nije saa ngapi au unanipeleka saa ngapi, nikaonane naye, mpango ya ndoa tufanye, anioe tu.
Francis amepata mke, yaani kuanzia leo wewe tutakuita mke mtarajiwa wa Francis.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Basi fanya mpango wote, yaani wewe mambo yakishakuwa sawa tu utaniambia.
Basi niachie mimi, Niachie mimi.
Nimekubali. Haya, poa.
Nakutegemea.
Kwa heri. Hata nikajiandaa andaa, yaani ukipata muda tu wewe niite muda wote, mimi nipo tayari kweli.
Basi hamna shida, limeisha hilo.
Haya, poa.
Haya. Sabrina we. Sabu. Sabu. Kusikia kuku tu. Chanya mtegoni. Kisha basi. Kuku.
Unesi kaenda wapi jamani mpaka saa hizi?
Mambo.
Poa, mzima?
Fresh, mzima?
Fresh tu.
Mwenyewe nimemkuta?
Hayupo.
Kaelekea wapi?
Sijui.
Mbona Sabrina unanijibu kishortcut shortcut?
Sasa hapo nimekujibu vibaya vipi? Wakati nimekujibu mimi sijui alipo. Aya, ubaya upo wapi hapo nilipokujibu? Au nimekujibu kuna yaani nimekujibu maneno gani mabaya?
Kweli unaweza kujibu hayupo, sawa. Mimi kukuuliza yupo au hayupo, sawa. Mimi nimekukuta wewe, lazima uniambie bwana anaweza akawa ametoka ameenda sehemu fulani, ameniacha hapa nje, kuliko kunijibu hayupo, sijui. Maana yake nini ndugu yangu?
Ningemkuta mwenyewe basi usingenikuta hapa. Sawa? Sijui alipoenda, sijui alikotoka, mimi sielewi chochote. Ndio maana umenikuta hapa, kuwa mwelewa, sawa?
Basi naomba nikuulize swali lingine. Na wewe umemfuata huyo huyo?
Tatu, hiko ndo kilichokuleta? Udugu, fanya kilichokuleta, haya hayakuhusu. Wewe umemfuata huyo mkuta, achana na mimi. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Nimemfuata yeye, hayakuhusu. Sijamfuata yeye, hayakuhusu.
Sabrina, haya neno mbele linakujaje hapa? Nimekuuliza swali, unatakiwa ujibu swali. Haya, mimi kukufuatilia toka lini? Mimi Sabrina nikakufuatilia wewe? Haya, na wewe umbea, mimi toka lini nikafanya umbea kwako? Kosa kukuuliza ndugu yangu.
Kunifuatilia ndo kama hivyo, unaniuliza mimi nimemfuata yeye, nimemfuata yeye, wewe nakuhusu nini?
Sawa, maana napoelekea naona kabisa tunaenda kukwazana. Imradi tusikwazane, acha nikuachie ujumbe, kwa sababu siku zote mjumbe hauawi. Atakaporudi huyu bwana huyu akikukuta hapa, mwambie Tatu alikuja na anamtafuta sana.
Kwa hiyo Tatu, umeambia mimi sasa hivi njio peleka salamu eh? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yake, sijaja kwa ajili sijui ya kuchukua ujumbe nimpelekee yeye. Upo? Kwa hiyo niache huo ujumbe wako, ukitaka kaa umsubiri umpe mwenyewe, hujataka ondoka, utakuja kwa muda wako. Upo?
Naona Sabrina kuna kitu unanitafuta, lakini mimi najitahidi kukiepusha ili mradi tusigombane. Na mimi leo nimeamka vizuri, sipo shari na mtu yoyote, kwa mradi tusiendelee kugombana mimi na wewe. Acha niondoke, lakini siku nyingine ukirudia hizo tabia zako utanijua mi nani, kwa sababu huu mtaa wote wananijua Tatu ni nani. Upo, ukitaka mwambie, usipotaka usimwambie, maana mtaa mzima mnanifahamu.
Chefu we nani mpaka uogope mtaa mzima? Nenda zako. Huyu naye nani? Wewe kuja hapa
Sabrina, Sasa mbona umejinamia hapo? Kwa nini usingeingia ndani ukapumzika? Eh?
Usijali, nimeamua tu kusubiri hapa hapa nje.
Umekuja muda sana eh?
Nimekusubiri mpaka nimeanza kukata tamaa. Nataka niondoke.
Ah, hapana bwana. Unajua nilikuwa nimeenda kwa Songo mara moja kwenda kumwangalia.
Vipi, anaumwa?
Hapana. Sio lazima mtu unapokwenda kumwangalia aumwe. Haiko hivyo. Kibinadamu unatakiwa mjuliane hali, haijalishi anaumwa au haumwi.
Aha. Sawa, lakini nimekusubiri muda mrefu sana. Yaani nimekusubiri sana.
Ila umeniuzi kitu kimoja. Umeishia nje. Wewe hapa sio mgeni bwana. Ungeenda kupumzika ndani huko. Eh? Kwani ndo mara kwanza kuja hapa? Hii si nyumba yako mama. Eh? Kwani hujiamini?
Najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe. Na kuahidi haitajirudia tena.
Nafurahi kusikia hivi.
Samahani, naweza nikakuuliza kitu?
Bila samahani.
Kuna mdada alikuja hapa akanikuta nimekaa. Anaitwa Tatu, unamjua?
Tatu? Hapana, mimi simfahamu Tatu. Kwa nini akasema ananijua mimi?
Kweli humjui?
Huyo Tatu mimi simfahamu.
Kweli humjui? Tatu, anaitwa Tatu, anakaa hapa kijijini. Alikuja hapa akaniulizia, kamuulizia baba mwenye nyumba hii yupo, nikamwambia hayupo na mimi sijamkuta.
Alafu Sabrina bwana, wewe utakuwa umechanganya. Kama akakwambia mwenye nyumba hii anamaanisha Songo. Songo si ndo mwenye nyumba hii. Mimi simfahamu Tatu. Alafu nikwambie kitu, mimi tangu nimekuja kwenye kijiji hiki simfahamu mwanamke yoyote zaidi yako. Alafu pia simpendi mwanamke yoyote zaidi yako. Kwa hiyo kuwa na amani mama, jimwae mwae.
Huenda mimi ndo nimechanganya, lakini nikasema hamna shida, ataonana naye baadaye. Sijui ndo wewe au ndo huyo Songo unasema yeye, akasema atakutana naye baadaye.
Hilo jina ndo kwanza mara ya kwanza nalisikia. Alafu kama ningekuwa namjua, kwa nini nikatae? Acha Tatu tu, simfahamu mwanamke yoyote kwenye hiki kijiji zaidi yako.
Sawa mpenzi wangu, hamna shida, ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Naomba niende nyumbani afu nitarudi baadaye.
Oh, nyumbani ya nini tena Sabrina? Mimi nimejua wewe umekuja ili mradi tuje tupumzike. Eh? Twende tukakae ndani bwana.
Usijali, mimi naenda tu nyumbani, lakini baadaye nitarudi. Unajua leo nilitaka, nimekuja mapema kwa sababu nilitaka nikae na wewe, lakini sijakukuta, nimekusubiri sana.
Linawezekana sasa hivi tulifanye sasa hivi. Kwa nini lifanyike baadaye bwana? Baadaye inaweza katokea dharura afu mambo akawa mengi. Sabrina, usinifanyie hivyo bwana.
Usijali, mimi nakuahidi nitakuja baadaye.
Hakikisha unidanganyi.
Usijali, siwezi kuwa na ahadi za uongo kwako.
Sabrina, ah, mtoto mzuri sana.
Baadaye basi.
Ah, Sabrina. Sasa huyu Tatu alifuata nini hapa? Si nilishamwambia hapa asifike bila taarifa. Huyu atakuja kuniharibia huyu mtoto huyu. Hapa inabidi niongee na Pwiti. Yule nisipomzuia yule atakuja kuniharibia mipango yangu.
Franci. Mambo.
Fresh, inakuwaje?
Naomba tuingie ndani basi kidogo.
Afu Tatu bwana wewe. Wewe huoni jua hili lote ile ndani tunaenda kufanya nini? Joto lote ile tunaenda kufanya nini ndani? Alafu wewe mbona unapenda kuja hapa bila taarifa? Si nimeshakwambia ukija hapa utoe taarifa.
Franci, kwa nini sasa unanikataza kuja nyumbani kwako?
Mimi sijakukataza. Ila nilichokiongea ni kwamba unapokuja hapa utoe taarifa. Unawezaje kuja hapa bila taarifa? Eh? Hii nyumba mimi kanipa Songo niishi. Ah, nipo na Songo unakuja kuja tu. Unakujaje yani?
Lakini tambua ni mpenzi wangu. Kwa nini unaniwekea mipaka katika kuja kwako?
Mimi sitaki uje hapa bila taarifa. Unapotaka kuja usije tu kama unaenda chooni. Mbona una haja ndogo unakwenda, unaenda mbona una haja kubwa muda wote unakwenda. Unapokuja hapa toa taarifa. Mimi nakuja mpenzi wangu, ya mimi nakuwa najua mpenzi wangu anakuja.
Lakini tambua mwanzo ulishaniambia, ushaniruhusu kabisa. Mimi muda wowote ninaojisikia kuja nyumbani kwako nije. Kwa Kwa nini saizi unabadilika?
Kama mimi nilikwambia kuwa huru, muda wote unataka kuja uje, na mimi ndo nakwambia unapotaka kuja utoe taarifa, usije sije tu.
Sio vizuri bwana. Ila basi sawa, mimi nimekuelewa, ila naomba nikuulize kitu.
Sawa, uliza.
Kuna muda nilikuja hapa nikamkuta Sabrina, ni nani yako?
Sabrina? Sabrina yupi unamzungumzia wewe? Umeona mambo yako eh? Kwa sababu nimekwambia ukija hapa huo unatoa taarifa, unaanza kuniletea habari za Sabrina. Sabrina gani? Sabrina yupi ambaye unamzungumzia? Sikia, mimi hapa kijijini hakuna mtu yoyote ninayemfahamu mwanamke zaidi yako. Sasa hizo habari zako unazoniletea mimi sizitaki.
Francis, hebu acha kunifanya mimi mtoto bwana. Mimi nimemkuta hapa nyumbani kwako Sabrina. Kwa nini useme humjui?
Tatu, mimi Sabrina gani? Sabrina yupo unamzungumzia? Mimi simjui, simfahamu Sabrina yoyote. Usisahau kwamba kabla mimi kukaa hapa alikuwa anakaa Songo. Na Songo ndo mwenye nyumba hii. Utajuaje? Labda alikuwa anamsubiri Songo. Labda anafahamu Songo bado anaishi hapa. Mimi simfahamu. Simfahamu mimi huyo Sabrina. Siniletee habari zako bwana. Mimi sizitaki.
Basi sawa, kama umfahamu, nisamehe kwa kukuuliza hilo swali. Basi naomba basi tukapumzike, nimekumisi mwenzio.
Ila uelewe nilichokwambia. Mimi sitaki bwana.
Sawa, nimekuelewa jamani. Kuanzia leo nikija tu, nikitaka kuja nyumbani kwako nakupigia simu. Sawa?
Nafurahi kwa kunielewa. Ila unapotaka kuja huwa unatoa taarifa.
Sabrina! Mbona nikimbiza hivi? Ina maana muda wote nakuita usikie au dharau?
Udugu, si unajua tena. Yaani ukiwa unatembea akili yako yote inawaza huko unakoenda. Ah, vipi lakini mzima?
Mimi namshukuru mzima, lakini wewe?
Mzima kwako.
Safi. Za toka siku ile.
Fresh tu.
Maana siku ulikuwa una hasira unanijibu kijeuri. Nikasema mtoto nimemfanya nini jamani? Ila mimi nimekusamehe kwa sababu ni mdogo wangu hapa kijijini tunaheshimiana. Nikasema acha nimwache tu udogo wangu ile.
Yaani wewe Tatu kwa kupenda ukubwa. Kwa hiyo unajiona mkubwa mwenyewe mpaka unaniita mimi mdogo wako.
Ah, Sabrina. Sasa mimi naye tunalingana? Eh? Au tena unataka ukubwa? Haya wewe mkubwa kwangu.
Udugu kwa kunipita hiyo miaka miwili, sijui mitatu, unajiona yeye mkubwa. Niite tu shoga yangu Sabrina basi, lakini mdogo wangu mimi sitaki bwana.
Kiukweli Sabrina, na maswali yangu machache tu nahitaji kukuuliza. Na pia nahitaji unijibu ukweli.
Nakusikiliza, nipo hapo.
Siku nilikukuta kwa Francis. Ulifuata nini?
Wewe tena. Yaani mimi nikajua unaniuliza sijui kitu gani, kitu cha maana. Labda unaniuliza sijui kwenye mambo ya vikundi. Kumbe unaniuliza mambo ya Francis. Hivi dada yangu, nikuite kama mwenyewe unapotaka. Kwa nini unapenda kunifuatilia lakini mbona mimi sikufuatilii? Mbona mimi sijakuuliza siku zote ulifuata nini kwa Francis?
Sasa Sabrina, kosa langu mimi kukuuliza au wapi hapo mimi nilipokosea mpaka nionekane mimi leo nafuatilia maisha yako ndugu yangu? Mimi nakuuliza kwa nia nzuri, nahitaji mimi nijue ukweli. Ulifuata nini kwa Francis?
Tatizo lake wewe unapenda kufuatilia watu, mbona mimi sikufuatilii? Ah, mimi nimeenda kutembea, umelizika, umelizika?
Ah, nashukuru kwa majibu yako. Lakini leo nilitegemea uko vizuri, unaweza ukanijibu vizuri. Lakini bado unaendelea wewe kunijibu jeuri. Ila sawa, kama ulienda kusalimia, acha nijitambulishe, nikupe habari na wewe habari uikamate. Francis ni mtu wangu. Ninampenda kuliko mwanaume yoyote hapa kijijini. Jamani, sitaki matatizo na mwanamke wa aina yoyote aniingilie kwa Francis.
Hey! Hebu kwanza nicheke. Kwa hiyo dada wewe, kunisimamisha kote huko unakimbia mpaka unataka kuvunja miguu, kumbe unakuja kuniambia Francis mtu wako. Ah, mimi nikusaidia nini? Kama mahusiano ya kwako mwenyewe, mmeanzisha mahusiano wenyewe, kupendana mmependana wenyewe. Ah, unakuja kuniambia mimi nikusaidia nini? Kikubwa hasa mno, kikubwa kipi?
Sikiza nikwambie Sabrina, hicho kicheko chako kinaweza kuja kukuponza. Siku zote furaha ikizidi sana, mbele kuna ubaya ambao unaweza kukutokea. Kama kweli ulienda kumsalimia na sio mtu wako, basi tambua ni mtu wangu. Alafu pia mimi nampenda sana kuliko mwanaume yoyote hapa kijijini.
Basi inshallah Mungu awajalie kwenye hilo penzi lenu lizidi kudumu. Lakini mimi sijui kama mna mahusiano, sitaki kujua nini na mama mwingine.
Kumbushe tu, hata kama mtu una mahusiano naye usipende kutangaza kwa watu. Upo hata kama niko sina nia ya kumchukua, naweza nikamchukua kwa yeye.
Yaani kwa
Mimi nikajua unanisimamisha kuna niambia vitu vya maana eti Francis mtu wako. Sasa mimi nikusaidie nini?
Udugu wangu wa kumchukua yule pale utanoa kwa sababu
Vipi, mbona unaonekana kama hauko sawa? Ni nani amekukera huko ulipotoka?
Francis, yaani wewe kunifanyia hivyo kweli? Yaani siamini kabisa ulichonifanyia leo. Hivi hata wewe kweli kunifanyia hivyo mimi kunidanganya kweli?
Sabrina, unavyoniambia mimi muongo bila kuniambia nini nimekuongopea, unakuwa unanikosea. Nimekuongopea kitu gani?
Yaani kumbe una mahusiano na Tatu, alafu umekuja mimi unanidanganya eti una mahusiano na mtu yoyote hapa kijijini zaidi yangu mimi.
Tatu? Tatu yupi huyo mama? Mbona mimi Tatu simfahamu eh? Sabrina, ili tulishaliongea na tukalimaliza. Mimi simfahamu Tatu.
Tatu alikuja hapa na akakusubiri wewe, kumbe alafu wewe anakuja na kuuliza unasema sio mtu wako. Alafu leo tena unamkataa, si ndio? Yeye yule sio mtoto mdogo kusema nisimamishe njiani, tena amefanya kunikimbilia na niambia una mahusiano naye, alafu sasa unamkataa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukielewi. Mimi tangu nimefika kwenye ardhi hii ya kwenu, mimi nakupenda peke yako, na hakuna mwanamke yoyote ambaye mimi na mazoea naye wala ukaribu naye wala mahusiano naye zaidi ya wewe. Mimi simfahamu Tatu, au anataka kutugombanisha tu.
Sio kufahamu. Anakufahamu vizuri, yule sio mtoto mdogo kusema eti yeye kakosea kuongea au anakosea maneno yake, hana akili anachokiongea. Ana uhakika na anachokiongea, ndio maana akaongea. Anatambulisha eti mimi wewe shemeji yangu. Nikuite shemeji kweli?
Umeona sasa mambo yako, umeona eh? Yaani unaanza kuunganisha vitu vya ajabu. Sikia Sabrina, mimi tangu nimefika hapa wanawake wengi wananitaka, ila mimi siwataki. Hebu jaribu kumuuliza Pwiti, wanawake wangapi mimi wananitaka eh? Wamemtuma mara ngapi? Wamenifuata mara ngapi? Lakini mimi siwataki, mimi nakutaka wewe Sabrina, ili kunielewa basi.
Yaani kwa sababu huwezi kuniongopea nikakukubalia. Mimi sio mtoto mdogo na yule sio mtoto mdogo. Na kwa nini usiniambie kama una mahusiano na mtu mwingine mimi nikaelewa tu moja?
Yaani kitu ambacho hukijui, wenzio hawafurahii kukuona wewe ukiwa na mimi. Hivi mimi nikuulize swali. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote akinifuata akiniambia bwana, mimi Sabrina mtu wangu ni muamini, si ndio? Mimi sina mahusiano yoyote na huyo mtu ambaye wewe unamzungumzia. Eh? Simjui.
Kwa hiyo Francis, unataka kuniambia yule mwanamke ni muongo?
Yaani tena sio muongo, yaani muongo zaidi. Anachokifanya yeye, wewe ugombane na mimi ili yeye apate nafasi. Sasa wewe jichanganye. Alafu uone wenzao wanapojipenyeza. Penyeza hapo katikati, wanachukua nafasi. Wewe unakuwa mzembe wewe.
Ah, kumbe ni yake ndio hiyo eh? Sasa mwache.
Kwambie kitu. Kwanza mimi nimekumiss mwanangu. Yaani nilikuwa nakaa hapa nawaza utakuja saa ngapi? Twenzetu ndani bwana, achana hizo habari.
Sasa mpenzi wangu, lakini kama ni kweli.
Wewe mambo ya kweli ya nini hayo eh? Karibu ndani kwanza, mambo ya kweli hayo achana nayo hayo. Eh, habari za kweli kweli huo. Hizo achana nazo hizo. Sio nzuri hizo.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi hapo? Mbona unakuwa unaona sasa hivi?
Nimekuja kumwona Francis.
Francis una hadi naye?
Ndio.
Umekuja kumwona Francis. Francis ni ndugu yako?
Ni mtu wangu.
Hivi kwa nini wanawake wa kijiji hiki mna matatizo? Mna shida kukaa nyumbani kwenu kusaidia kazi, mna kazi kufuata wanaume kutoka mjini. Kwa nini muda kama huu unapoteza kuja kumfuata mtu ambaye hata hakupendi?
Baba, ukisema kuwa Francis mimi anipenda unakosea, kwa sababu mimi na yeye tunapendana na hakuna mtu yote asiyejua hapa kijijini kuwa mimi nampenda Francis.
Alafu mama mnakosa heshima. Kwani wanaume wa kijijini hapa hamna mpaka mwapitikia watu wa kijijini wa mjini?
Tatizo moyo, sio sisi hatuna heshima. Moyo wangu nampenda Francis. Na ndio mwanaume pekee hapa kijijini ninayempenda.
Tatu, nakuheshimu sana ndugu yangu, tena nakuheshimu sana. Nataka mimi heshima yangu isivunjike. Naomba achana na ndugu yangu, achana na ndugu yangu. Umeshamaliza wote, kwa hiyo mimi sihitaji umalize na ndugu yangu, mwache. Sijamleta kwa ajili ya wewe na sijamleta kwa ajili ya Sabrina na sijamleta kwa ajili ya mwanamke wa kutoka kijiji hiki.
Baba yangu, Hayo ni maneno tu hapa kijijini yanayotapakaa, lakini mimi sina ugonjwa aina yoyote jamani, na sijawahi kumuua mtu wa aina yoyote hapa kijijini. Ni nani ambaye ushawahi kusikia amekufa hapa kwa ajili ya ugonjwa wangu?
Nisikilize tena, unisikilize kwa makini, na hapa naongea nikimaanisha, kuanzia sasa hivi naomba uondoke.
Usinifanyie hivyo babangu, mbona mimi nakuheshimu.
Mpumbavu kabisa, wanaume watu umewamaliza afu eti toka hapa, toka hapa bwana wewe.
Lakini mimi nampenda.
Nenda bwana, unampenda nini? Wewe wa kijijini wote umeshawamaliza, unataka umaliza na ndugu yangu mimi? Mshenzi, toka hapa. Malage wewe. Wewe vipi wewe? Wanawake wana matatizo gani? Yeye anapigana na kupigana kwa sababu wanaume kutoka mjini tu. Kuna wanawake wapo tu, wanaume kijijini hapa wapo wengi. Mmemkosa ndugu yangu. Hata kwa kenda wapi? Ndugu yangu, hiyo ndio hali halisi. Na mimi naomba unisamehe kwa sababu ulivyofika sikukwambia mambo ya hapa yanayoendelea katika kijiji chetu. Wale wanawake uliotembea nao wote ni waathirika wa ukimwi. Sasa na yule hasa yule nilimkuta hapa yule Tatu, yule Tatu ndio chungu nzima, magonjwa yote anayo. Sasa sijui imekuwaje kwaje ndugu yangu.
Ndugu yangu Songo, hilo swala mimi ndugu yangu nilisikia, na baada ya kulisikia kiukweli liliniumiza sana kichwa, lilinifanya nikose usingizi. Hivyo leo hii unayoiona leo hii, mimi hapa nimetoka zahanati.
Unasemaje? Kwa hiyo umepima? He? Ndugu yangu umeshaathirika. Maana kwa ukimya wako ulivyokaa hapo najua yaani tayari mimi mama yangu nimeshakupoteza ndugu yangu. Kwa hiyo umeshaathirika ndugu yangu.
Majibu yametoka yanaonyesha kwamba mimi niko salama.
Unasema?
Haki ya Mungu nakuja.
Ah, asante Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu. Upo salama?
Yaani Mwenyezi Mungu amechagua kunipa nafasi nyingine ya kuwa salama. Mwenyezi Mungu amechagua kunipa nafasi ya kujifunza katika hili. Sio kila mwanamke unatakiwa kutembea naye, lakini pia unapofika sehemu waulize wenyeji, ingawa kuna wenyeji wengine wanafanya kwa maslahi yao binafsi kama ilivyokuwa kwetu, kwa sababu nilikuwa nampa hela, yeye akawa anaamua kuchukulia tu wanawake, ili mradi tu aridhishe nafsi yangu, aliyakuwa afya yangu inazidi kuangamia. Sasa hapo ndugu yangu, ona nishauri nini?
Ndugu yangu, kwa sababu umeponyeka na kijiji chetu hicho tunakijua, mimi naomba uondoke.
Hata mimi pia nilikuwa nafikiria kitu hiko hiko, nilikuwa nafikiria kitu hiko hiko, niondoke nirudi zangu mjini, lakini sitaki kumwaga Pwiti, sitaki kumwaga mtu yoyote, maadam wao walikuwa wanajua kabisa ni waathirika na wakataka kufanya na mimi niweze kupata virusi vya ukimwi. Wao sio wazuri kwangu. Na Pwiti naye kwa kuwa alikuwa anajua kabisa hawa wameathirika, na yeye bado akawa analetea wao, na pia yeye sio mzuri kwangu. Mimi ninachoamua naondoka leo leo.
Ndugu yangu, mimi nakuunga mkono. Kama unaondoka siku ya leo, mimi nakuunga mkono kwa sababu sasa hivi muda bado, magari unapata tu pale ukienda stendi. Sasa nachokuomba, chukua mabegi, nipatie, nikusaidie, nikusindikize. Yaani kama umeponyeka ndugu yangu, ah, Mungu mkubwa.
Da, mimi nashukuru. Kwanza nashukuru kwa wema wako, lakini pia hii safari mimi naondoka hata Pwiti simuaji, kwa sababu da yule sio mwana kabisa, kwa sababu alikuwa ananiingiza sehemu ambayo anaijua kabisa hii sehemu mbaya, naye akawa ananipeleka.
Yaani hata kama nitakutana naye nitamsema sana. Yaani kanitendea kitu ambacho sijawahi kufikiria kabisa. Yaani yupo tofauti na kaka yake.
Cosmo, ni bora hata tumekutana hapa, maana nilikuwa nakuja kwenu na ujio wangu nikuja kuomba msamaha.
Kuna ulichokisahau kwangu mpaka unakuja kuomba msamaha?
Najua nimekukosea mengi, tena ni mazito, lakini leo nimekuja kuomba msamaha kwako.
Sada, angalia, mimi nilikupenda kwa moyo wangu wote, nilikubali kukabiliana na changamoto zote, lakini leo hii uliniumiza kwa mdomo wako. Nilijaribu kujinyenyekeza mbele zako, lakini hukutaka kunielewa.
Hapo mwanzo sikugundua kama nakosea, lakini leo yamenifika. Nimegundua yule mwanaume ni tapeli wa mapenzi na Hana mapenzi ya kweli, na wewe ndio mwenye mapenzi ya dhati, na ndio maana nimeamua nirudi kwako. Naijua thamani yako.
Kumbuka kuwa mapenzi yanauma. Unavyoumia wewe, mimi niliumia hivyo hivyo, lakini hukutaka kuthamini hata tone langu lililotoka chini ya ardhi, haukutaka kulithamini. Sada, siwezi kukubalia kwa kitu chochote.
Nakuomba, nakuomba nisamehe.
Usinisogelee.
Niko chini ya miguu yako, nahitaji kuwa upande wako. Nifichie aibu yangu. Nitakwenda wapi mimi? Nitadhalilika.
Eti kisa sina pesa, sina muonekano. Yule kwa sababu ametoka mjini, ana muonekano, ana pesa. Hivyo ndio vitu ambavyo ulidata kwake wewe. Wewe ni mpumbavu.
Nakuahidi, hata aje nani hapa kijijini, bado nitakuwa pamoja na wewe. Sitodanganyika na mwanaume yeyote yule. Nitakuwa na msimamo kwako wewe. Wewe ndio una mapenzi ya dhati, na hili leo nimeligundua. Nakuomba nisamehe.
Hakuna ulichojifunza, hakuna ulichojifunza na kukatalia katu katu. Kama leo hii uliweza kunitelekeza wakati ule Msamboi yupo, haya kaondoka, unakuja kuniomba mimi msamaha. Je, akija Msamboi mwingine kumpita yule, hauoni kama mimi utanifanya bado fukutu tu la kukuficha wewe, kuficha dhambi zako, kuficha makosa yako? Mi sihitaji, nakuambia sihitaji. Simama, simama. Hii ndio njia ya kwenda hiyo. Nyang'au wewe, ushaniumiza mara ngapi mimi?
Ah? Bwana Songo, habari?
Safi.
Unajua toka jana nilikuwa kidogo na mihangaiko mihangaiko mingine. Vipi Francis nimemkuta? Manake sijamuona toka jana.
Francis hayupo. Hebu nikuulize kitu kimoja Kwiti. Mbona mambo nilikwambia wewe ukae na ndugu yangu na ulichokifanya mbona tofauti?
Ah, malengo gani hayo ambayo tumeyafanya mimi na wewe ambayo wewe unaona hayako sahihi?
Kwiti, mimi wewe nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana kama mwanakijiji mwenzangu. Lakini wewe umeenda kumtafutia wanawake tena ambao wanawake wenyewe unajua katika kijiji chetu waathirika wa ukimwi. Wewe unatafutia kweli?
Songo, mimi wa kumletea Francis wanawake ambao wameathirika? Mimi? Ah, kwa kweli jamani, acheni dhambi muda mwingine jamani, eh?
Kabisa kati yangu au wewe ni nani anayependa?
Sasa hizi jamani.
Baba za saizi.
Shikamoo.
Ah, baba.
Shikamoo.
Baba.
Yaani wewe bora hata tumekukuta, maana sijategemea kabisa kama nitakukuta hapa.
Kwiti, tumekuja hapa mimi na rafiki yangu. Tunataka wewe Francis aje hapa atuambie kati yangu au huyu ni nani anayemtaka.
Ah, eh? Nyinyi mnaniuliza mimi kama nani? Eh? Kwa nini msimuulize mwenye Francis? Eh? Mbona nyinyi mbona hamna nani nyinyi eh?
Kwiti, si nilikwambia wewe? Ulikuwa unanibisha tumetoka kuongea hapo hapo. Sasa haya yanatokea nini?
Mimi siwajui kwa kweli eh? Sijui wanachokiongea mimi sikifahamu. Mwenyewe tu ndio maana nimewambia swali. Kitu kidogo tu eh? Wamuulize mwenyewe, mimi sihusiki kabisa.
Kwiti, tujui sisi.
Yaani wewe ndio umesababisha mimi mpaka nikawa na huyu Francis. Sawa? Umekuja kuniambia oh sijui anakupenda sijui na nini, nimemkubalia. Leo unaniambia wewe unijui wewe.
Acheni uongo jamani, muda mwingine jamani. Msipende kutiana dhambi. Unajua kuwa ni serious muda mwingine bwana.
Francis nimemkuta.
Si jamani, mbona kila anafika anaanza kuniuliza mimi? Kwani mimi nimefanya nini eh? Simuulize huyu alika mlangoni, mimi nahusikaje hapa?
Sasa ngoja niwaambie ukweli. Nyinyi wote jamani, si mnaifanya nini najua? Sasa hapa Francis hayupo. Hayupo, kaishaondoka kasafiri. Haya, tuone mtamfuata nani sasa.
Francis ameondoka.
Kaondoka ndio.
Ameondokaje sasa wakati mimi nina mimba yake?
Ah! Naona mimba yake kama mimi. Ah! Imeisha kwa kweli. Na mimi vile vile na mimba.
We. Ah, tamu hiyo. Tamu sana hiyo.
Ina maana Francis ndo katuchezea hivi.
Mlikuwa mnaona Ulaya tu. Eh? Mnataka kumuua ndugu yangu, sasa ndugu yangu kaponyeka. Sasa na nyinyi kaeni na magonjwa yenu.
Ndio uliniambia mimi niko peke yangu.
Na mimi ndo ananipenda. Kumbe we ni mnafiki.
Kwenye hilo msianze kunipa lawama. Eh? Hayo mambo mnaweza mkamaliza nyinyi wenyewe, mimi sihusiki. Mimi kabisa, mfuateni mnakojua France yupo na huyu baba ndo atawapeleka huyu.
Sikilizeni, nani awapeleke? Tena kwanza mnisikize kwa makini. Wewe si una mchumba wako wewe? Eh? Kilichokumfanya umfuate ndugu yangu mimi nini? Na alafu na wewe. Eh? Sabrina. Wewe mbona mpenzi wako mzuri umeshamwambukiza ukimwi yule? Eh, unataka kumwambukiza na mdogo na ndugu yangu mimi? Sasa umemkosa. Na wewe Tatu. Tatu wewe ndio umekubuu. Tatu wewe malaya, malaya kutupwa. Na ndugu yangu sasa nataka niwaambie, ukimwi kakosa, kaenda kupima na ndio maana kaamua hana ukimwi kaondoka. Na nyumbani kwake anapokaa mimi sipajui. Sasa nyinyi mumfuate huyu.
Ah, wewe.